Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Na shabiki mkubwa wa klabu ya Yanga ambaye Yanga ikifika hapa huwa unaipokea. Leo klabu ya Yanga imecheza na klabu ya Simba katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na Yanga ukibuka washindi wa goli 1-0. Unadhani Simba walikwama wapi na Yanga walifaulu wapi leo?
Yanga walikuwa wamejipanga kushinda, na katika dua watu waliomba sana dua Yanga ashinde leo. Ni bora tukose ubingwa, lakini tumemfunga Simba, na katika dua zetu zote Mungu ametusaidia, tumefanikisha hilo. Leo tulijipanga kumfunga Simba na tumefanikisha. Tunamshukuru sana Ara, yaani tunamshukuru sana Mungu kwa sababu tumefanikisha.
Uongozi wa Yanga toka umeingia mechi ya awali waliweza kutoka sare 2-2, na Simba wakasema Yanga wamechomoa, mechi ya pili lazima wawapige, lakini Simba tayari kashafungwa na kuondoka katika mchezo wa leo vichwa chini. Unadhani Simba walikwama wapi?
Simba walikuwa kwa sababu walijipa matokeo mapema kwamba lazima Yanga wamfunge, lakini Yanga tulijipanga kwa ajili ya ushindi. Katika yote tunamtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
Yanga waliwaahidi wachezaji wao milioni 200 na Simba hakuna ambacho tumesikia wameahidi zaidi ya kiongozi wao zamani Azim Dewji kusema waje watoe damu salama kule Muhimbili alafu wapate pesa ya viingilio. Unadhani motivation ambayo Yanga wameipata kutoka kwa wafadhili wao milioni 200 ndio imewafanya kushinda leo na Simba kufunga?
Sisi tulijipanga kama grupu la Yanga Rock City chini ya mwenyekiti Ndombo ambaye alikuwa amesimamia kamati ya ufundi akiwa na Jose Yanga, akiwa na Maduka Yanga, akiwa na Ema Yanga, akiwa na Furaha Yanga, akiwa na Fikiri Yanga. Tulijipanga kwa ajili ya kufanikisha hilo. Sisi kamati yetu kamati ya roho mbaya tumefanikisha ushindi. Tuahidi kwamba leo Yanga anashinda 1-0, tumefanikisha lile. Tunaomba kabisa uongozi wa Yanga taifa usimamie watafutao watu, mtafute Jose Yanga, mtafute Maduka Yanga, mtafute Zote Ndombo, mtafute Ema Yanga. Mechi zijazo za FA
Narudia tena kwenye swali langu, narejea kwa sababu hujanijibu. Yanga waliahidiwa milioni 200. Simba hatukusikia chochote ambacho wameahidiwa, lakini Yanga wameonekana kushinda. Unadhani ile milioni 200 ndio imeifanya Yanga ishinde?
Hiyo ni changamoto ya ushindi, lakini mpira Simba na Yanga huwa anacheza nje ya uwanja. Tumeweza kucheza nje ya uwanja tumefanikiwa. Simba walicheza mpira nje ya uwanja wakufanikiwa bila janja janja. Tumefanikisha leo kutokana na kamati yetu ya ufundi kutoka kamati ya Yanga, Yanga Rock City, wakari wa kamati ya roho mbaya, tumefanikisha lile. Lakini tunasema hivi, sisi kama Yanga Rock City tunaomba Mungu atusaidie tulichokipanga tufanikishe. Kamati yetu inaongozwa na Jose Ndombo, sio na Maduka Yanga, na Jose Yanga, na Ema Yanga, na Furaha Yanga. Tumefanikisha hilo kwa sababu ya ushindi. Huyu hapa ni Zora, mjomba wake na Mlishongasa, anajua tumesimamia lipi ili kufanikisha ushindi. Tumesema tumefanikisha ushindi. Tuomba Yanga wote tuwe pamoja, tuwe wamoja, tufanikishe tunachokihitaji.
Asante sana.
Msikilize Jora Yanga.
Jela Yanga, habari yako?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema. Tumetukanwa mitaani, hatuna hela, tumefilisika, lakini Mwenyezi Mungu, mpira uko kwenye pichi. Tumetumia dakika 25 kupata goli, tumepata goli. Mwenyezi Mungu asema leo sikurudi. Mpira wa matokeo matatu, lakini sisi tumepata tokeo kubwa. Tumeshinda goli moja kupitia Morrison. Mimi nawaambia Yanga mo na namshukuru Magufuli alikuja uwanjani, hamna hapa kubeba leo.
Unadhani kwamba kuwepo kwa Ahmad Ahmad ambaye ni rais wa FIFA na mwenyekiti wa kamati ya marefa wa shirikisho la Afrika CAF pamoja na rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli katika mchezo wa leo, unadhani ilikuwa motivation kwa Yanga na kufanya Simba kushuka motivation yao?
Of course, kwa sababu Simba wanabebwa kutokana na ukalia, yani inabebwa, lakini kutokana na watu mazuri walikuwa wanataka kubebwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Yanga oye!
Asante, asante sana, asante sana.
Siongei sana.
Aise brother, habari yako?
Salama.
Aise, tunataka kujua mchezo wa leo ambao Yanga wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Unadhani Yanga walifaulu wapi na Simba walifeli wapi?
Siongei sana, Simba wamelala na viatu. Hivi hapa.
Siongee sana. Asante.
I say, kuna wachezaji kutoka Simba na wachezaji kutoka Yanga ambao leo walitegemewa king'ara. Mfano Yanga Haruna Hakizimana Niyonzima, Balama Mapinduzi Kipenseli ambaye alifanya vizuri mechi iliyopita, Ditram Nchimbi ambaye leo alikuwa peke yake mbele ameachwa na Yanga akimbiza mabeki wawili wa Simba. Leo kwa upande wa Simba kulikuwa kuna Boko, Meddie Kagere, Clatous Chama Mwamba wa Lusaka pamoja na Miquissone. Unadhani hao wachezaji ambao walikuwa wakitumainiwa leo walioferi na kufaulu waliferi wapi na waliofaulu walifaulu wapi?
Ndio basi tena mbuzi kafia kwa muuza supu.
Simba bila janja janja.
Aliyepeleka taarifa, aliyepeleka msiba naye kafariki. Asante.
Asante sana.
Simba bila janja janja.
Mmoja na kidogo Jose Yanga.
Eti hapa hata mimi nikoje? Wewe usiogope.
Blaza, habari yako?
Nzuri sana kiongozi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga damu damu.
Naona una furaha. Tatizo furaha yako ni nini hasa siku ya leo?
Mimi furaha yangu ni kwa ajili ya ushindi wa leo ambayo tumewapiga goli moja, kwa sababu mimi najua kwamba kitu kimoja, mwanamke mimba huwa ni goli moja.
Klabu ya Simba tayari inaongoza kwa pointi 68. Yanga iko nyuma pointi 20 na kitu, na Simba wanategemewa kuwa mabingwa kwa wakati ujao baada ya mechi kadhaa. Unadhani bado upo kwenye mbio za ubingwa au tayari umeondoka kwenye mbio za ubingwa na kuachia Simba wakienda pamoja na ushindi wa mechi?
Mimi hata kama siko kwenye mbio za ubingwa, na hakika kwamba mimi mechi yangu ya ushindi ilikuwa ni Yanga na Simba ambayo nimeshinda leo. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba leo kidume ameonekana, ambayo leo tumemfunga Simba mara 29, yeye ana mara 30, yeye ana 19.
Naongoza kumfunga Simba.
Asante sana blaza.
Asante sana.
Jose njoo Jose. Njoo Jose. Kidogo Jose.
Blaza, habari yako blaza?
Salama kabisa, salama kabisa.
Wewe ni nani katika tawi la Mwanza la Yanga?
Bwana, mimi ni kiongozi lakini pia ni mshabiki mkubwa wa Yanga.
Rock City.
Yanga Rock City.
Furaha yako ni ipi katika mchezo wa leo? Maana naona unatabasamu, umefurahi na umevaa GSM jezi new kabisa. Hivi unadhani leo Yanga walifaulu wapi na Simba walifeli wapi?
Kikubwa na rais, yani na simplify ni kwamba kwenye haki Simba toboi. Unakumbuka mechi ya Kagera na Simba, rais alikuwa jukwani, marefa akaogopa, Simba akafa, si ndio? Umeona leo rais wa kafu jukwani, rais wa Tanzania jukwani, Simba anakufa. Hakuna janja janja. Kwa hiyo yani marefa akikaa, marefa akinyosha hivi Simba atoboi.
Kwa hiyo hizo pointi 68 Simba ambazo wanazo unadhani wanabebwa na marefa?
Ndio maana yake, kwani tumeona? Tumeona.
Kwani klabu ya Yanga unadhani haibebwi, inacheza kwa halali?
Tumeona. Halali kabisa, simuona leo. Simuona leo. Hamna janja janja.
Anaagiza goli na kafunga.
Tajiri wa Simba Mo Dewji alishawahi kutamka kujiuzuru, lakini leo alikuwepo uwanjani akiwa amerudisha moyo kwa klabu yake. Na katika kabla ya mchezo kulikuwa kuna picha zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, social media, kwamba anaongea nao na kuwapa motisha, lakini haikuwa hadharani kama Yanga walivyotangaziwa milioni 200 hadharani. Unadhani Mo atakuwa amejisikiaje baada ya klabu yake ya Simba, ukizingatia alipokuwa anaonekana kwenye jukwaa alikuwa anaonekana kama mnyonge amemwagiwa maji?
Ile ndio tatizo la timu kumilikiwa na mtu. Yanga timu ya wananchi yote, timu yetu, timu kimilikiwa na mtu akisema leo najitoa, timu nzima imesambaratika. Angalia Yanga, tumejichangisha mpaka tumefika hapa. GSM kaingia, chapa kubwa, hakuna janja janja. Milioni 200 mezani, wachezaji wamekula, au sio? Piga kelele.
Asante.
Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.